Oye. Wanabunge hoye! Oye. Nimefurahia kukaribishwa bunge la Jacaranda na Bwana President Jahom. Asante sana.
President wa Kenya nzima.
Na nimeona rafiki yangu Omosh one hour.
International wewe.
Ameniambia maneno imekuwa moto na ameshaongea one hour.
One hour.
One.
Na nataka nichangie kidogo mada mbili tu. Kwanza nimesikia maneno ya Kingpin ya Waluhya inang'ang'aniwa sana. Kingpin ya Waluhya ni mtu mmoja. Mtu mmoja.
Nani?
Wakati Wamalwa kijana aliaga, kiti iliachiwa kijana ya Raila, kijana ya Jaramogi ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga.
Raila. Raila Amolo Raila Amolo Odinga.
Huyo ndio kingpin ya Luhyaland.
Hapo ni kweli.
Na atakuwa kingpin leo.
Kingpin wa Jaluo na Waluhya. Raila Amolo Odinga.
Raila atakuwa kingpin ya Kenya, lakini pale pale Uluyani yeye ndio kusema.
Hapo ndio kweli.
Raila akikohoa homa inashika Waluhya, akikohoa homa inashika Waluhya. Sasa tunamwombea maisha marefu, Waluhya waendelee kuishi na amani milele na milele.
Kwenda huko.
Hoja ya pili ambayo ilikuwa inazungumziwa ni mada kuhusu issue ya eCitizen, na nataka hiyo niizungumzie, tukataze Ruto kwamba tunajua alipinga devolution, lakini kurudisha kwamba kila kitu ilipwe eCitizen, hiyo ni kupinga devolution. Huwezi weka watu wa centralize pesa yao, na tulipigia katiba kura kwamba tunataka vitu vipelekwe mashinani. Sasa kama anataka tulipe pesa pale eCitizen, alete referendum wa Kenya wapige kura kama wanataka hiyo kulipa pesa eCitizen ama hatutaki. Ya mwisho, nasikia watu wanang'ang'ana hapa, eti wanataka kuwa rais. Ukitaka kuwa rais hautatolewa kwa nyumba yako. Tembea vile Raila Amolo Odinga anatembea Kenya akizunguka akisajilisha wanachama kwa ODM. Lakini usingoje ati unataka Raila akuendorse. Sisi kama wanaazimio na sisi kama wana ODM, candidate yetu ni Raila Amolo Odinga, Raila the sixth.
Odinga. Hapo ni sawa.
Asanteni na Mungu awabariki Jacaranda.
Asante sana, asante sana.
Acha nikaribishe rafiki yangu Fred Makajo.
Hujasema jina.